Yes, right kabisa nkidasi kisimba nyigani mzee kung'ata na kupoleza handsome boys na watu sura masemeso la mapenzi limehappen kwa yao muda huu. Yes bwana. Leo bwana ninaombea heavy kwenye package mwanangu. Ila kama sitakupompea heavy mwanangu, naomba subscribe na comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV channel moja ambayo ompea hapa town mwanangu. Oya unamjua Aziz Ki wewe? Unamjua Wema Sepetu wewe? Unamjua Hamisa Mobetto wewe? Oya mwanangu, kimeumana. Baada ya muonekano wa mlembwende wa Hamisa Mobetto kufananishwa kabambe kabisa na Wema Sepetu, sasa Wema Sepetu habaki kimya na kufunga mdomo baada ya mrembo wetu Hamisa Mobetto kuonekana akitrendi na Aziz Ki. Na pia inavyosemekana huko mtaani kwamba Aziz Ki alivyotaka kutoka Yanga, kuna wazee wa udambu udambu wamchukua mlimbwende fulani wa kumuita Hamisa Mobetto ili kumbakisha Aziz Ki Yanga. Na hili linavyosemekana limefanikiwa kutokana na mpaka sasa hivi tunazungumza na wewe, Aziz Ki yuko mikononi mwa Yanga African, yani imeshindikana kumng'oa katika klabu bora kabisa kabambe Yanga African. Pia ukiacha hilo, wamezua gumzo kubwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto baada ya kutrendi na video tofauti tofauti wakionyesha wana mahusiano ya kimapenzi ama wanaonekana wakiwa wanataka kukuchikwichi ama wamekwichikwichi. Haya yametaharuki kutokana na nini? Kuna kishoti video kimedogodogo kimetapakaa mitandaoni kwamba Aziz Ki akiwa anacheza mpira alafu Hamisa Mobetto naye ampokea kimahaba kabisa na kuonyesha kwamba wapo katika romantic fulani wakiwa uwanjani. Ukiacha hilo, Aziz Ki na Hamisa Mobetto walionekana wakienda kwenye duka kubwa la vitambaa, pia kuzua taharuki kubwa ya wananchi kushindwa kuwataka kuwaona, maana kuna watu walijaa wengi mpaka wengine wakashindwa kumuona Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Pia Aziz Ki na Hamisa Mobetto walishindwa kutoka dukani hapo mpaka polisi walipokuja, maana wananchi walizingira milango yote na kushindwa kuwapa hata nafasi ya kutoka Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Hili lilizua taharuki kubwa kwenye duka hilo na kufanya jitihada za nguvu zihitajike za polisi wetu ambao wanazuia fujo kwa raia kuja kuwatoa Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Pia wameonekana sehemu kadha wa kadha kuonekana wakiwa katika mahaba kabisa, yani wanaonyesha kama wanahitaji kwenda kukuchikwichi ama wanakuchikwichi ama tayari kapu lao limenoga vipande vipande vingi vya mahanjumati. Hilo limesemekana kwa sababu nini? Aziz Ki alikuwa anataka kutoka Yanga kabisa, na tetesi nyingi zilitapakaa mitandaoni na wanayanga wengi kulia na kumwaga machozi, kwa nini Aziz Ki anataka kuiacha Yanga. Lakini likaja dongo juu kwa juu, dongo juu kwa juu na kumzuia Aziz Ki kutoka Yanga. Na dongo hilo tunamzungumzia Hamisa Mobetto, mrembo wetu wa Tanzania anayefanya movie za kibongo, pia anafanya mambo mengi kwenye fashion. Ukimzungumzia mtu ambaye anafanya fashion vizuri na pia mtu ambaye anafanya movie za Tanzania vizuri, tunamzungumzia Hamisa Mobetto. Pia ukiacha kumzungumzia Hamisa Mobetto utakuwa umekosea. Wapo wengi wanafanya vizuri, lakini Hamisa Mobetto naye akiwemo. Pia tukimzungumzia mchezaji bora sasa hivi wa Yanga, tunamzungumzia Aziz Ki. Ukitaja wachezaji bora wa Yanga ukimwacha Aziz Ki utakuwa umekosea. Kwa hiyo hapo kimeumana.
Chuma to chuma ne cheche, yaani wamekutana mafahali wawili kwenye zizi moja baada ya kuumana kwenye penzi zito kabisa la Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Hapo wamezua taharuki mpaka leo hii hawaujui ukweli waandishi bali na wananchi wakitaka kujua, je, ukweli sahihi uliokuwepo kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, na pia je, ni kweli Hamisa Mobetto ameweza kumzuia Aziz Ki kutoka kwenye klabu ya Yanga? Sijui na sielewi, ila ukweli sahihi wana wenyewe kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Ukweli huo upi na kipi ambacho kinaendelea katika Yanga African kuhusu Aziz Ki na jopo lake la kutaka kutoka Yanga, ama lile ombi lake la kutaka kutoka Yanga, na sasa hivi akaamua kupotezea, yupo katika mahaba na dada yetu kipenzi kabisa, mama yetu, ndugu yetu, jamaa yetu, nani anamwita Hamisa Mobetto. Mimi nadhani ni porojo za mitandaoni, lakini kama kuna ukweli basi Hamisa Mobetto unastahili tuzo za kuonyesha kwamba wewe ni mlimbwende wa Tanzania. Maana kumzuia mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi asiende kutafuta hela akufuatishe wewe Hamisa Mobetto, ujue ni kipengele kizito sana. Mimi nawashukuru sana wote mnaonisikiliza channel pendwa kabisa Relax TV, maana hapa ndo sehemu sahihi kabisa ya kupata udambu udambu, habari moto moto, yani ule ubuyu unawasha ni hapa. Na Aziz Ki bwana aonyesha kwamba muuni itikeli sharia kali, lakini kwenye penzi unanyosha mikono juu. Nikizungumza nazungumza hivi, maana yake kwenye mapenzi hakunaga bouncer. Unapiga mtu KO, lakini mapenzi unaweza kupiga KO na mtoto mwenye sauti nyolonyolo kama utumbo. Ndicho kilichotokea kwa Aziz Ki. Ubouncer wake wote wa mpira, misuli yake, miguu imekomaa, lakini kwa Hamisa Mobetto amelegeza jicho na kumwambia anakupenda pia na nakupenda pia. Okay, mimi daza nikisimba nyigani mzee kung'ata na kupoleza handsome boy suna matunzo sura masemeni suna mapenzi hapa ni kwa hewa mwanangu. Huu ni usiku mwanana na mimi daza ni bwana, nikaona siwezi kulala, nilale vipi mwanangu, sijakuletea umbea wangu heavy kabisa mwanangu wa sana wa Dazen wa Relax TV na Dazen TV. Mimi nasemaje, ni vyede sana, ni oreta. Namba yangu ya simu ni 0685 100 158. Hiyo ndio namba sahihi kabisa, unaweza kupata udambu udambu wote wa habari moto moto hapa hapa Relax TV. Oya, nakupenda sana wewe Mtanzania ambao unasikiliza, nakupenda wewe Mkenya unasikiliza, nakupenda wewe Mkongo unasikiliza, na Uganda pia.